Ambaye alikuwa pamoja na Chelagat katika bunge la nne alimtaja Chelagat kuwa kiongozi shupavu na aliyehitaji kuandaliwa mazishi ya kitaifa kutokana na ule utumishi wake kwa taifa alipokuwa uongozini. Koigi Wamwere na Chelagat Mutai ni miongoni mwa wanasiasa waliofungwa jela miaka ya 70 kutokana na kujitolea kwao kupigania haki za kimsingi na uhuru wa kidemokrasia. Mbunge wa zamani Lawrence Sifuna naye pia aliwarai viongozi kuwatumikia Wakenya bila kutawaliwa na ubinafsi. Mbunge wa Kapsabet Oscar Sudi naye alitoa ombi kwa serikali kuwatambua wanasiasa wa zamani waliopigania taifa hili. Ibada ya mazishi ilifanyika katika kanisa Katoliki eneo la Eldoret na kuongozwa na Askofu Cornelius Korir. Chelagat aliaga dunia juma lililopita katika hospitali ya Kenyatta akiwa na umri wa miaka 64.
Kuta wanazikwa, wanapewa mazishi hayo, hawakufanya kazi ile ambayo Chelagat Mutai alifanya. Najua simo serikalini, lakini Mungu akinijalia niwe rais wa nchi hii kabla ya kufa, tutamzika Chelagat tena kiserikali.
Siku hiyo au siku hizo, among 108 members of parliament, na mshahara ilikuwa shilingi 3,000 na allowance 5,000, 8,000, na hapana nunuliwa. Saa hii tuko na CDF, na muomba waheshimiwa msaidie wananchi.
Viongozi wengi sana wenye walipigania nchi hii hawana haki yao, waliwachwa wakawa wakaishi maisha yenye sio maisha yenye ilikuwa inafaa kulingana na ile kazi walifanya. Tunataka tuseme tuko na haki itabadilika, na wao watatetewa na watapata haki yao.